Mtazamaji wa Global TV, tumefika hapa maeneo ya Kibamba hospitali. Tumekuja kuungana na familia, ndugu, jamaa na marafiki katika kuomboleza msiba wa aliyewahi kuwa jaji mstaafu na msajili wa vyama vya siasa nchini Tanzania, John Tendwa, ambaye alifariki Desemba 17 mwaka huu. Mimi ni Neema Adrian, nyuma ya kamera ni Richard Bukosi.
Awali kuwa tutaanza adhimisho la misa takatifu hapa parokiani Mtakatifu Vincent saa 6, lakini kutokana na shughuli za kikanisa sasa kwenye dekania inabidi tubadilishe muda urudi saa 5. Kwa hiyo tutaanza adhimisho pale saa 5. Kwa hivyo shughuli za hapa nyumbani zitaanza pia mapema zaidi na kwa waombolezaji kupata kifungua kinywa na kuanza taratibu wa kanisani, kwa sababu tunatarajia kuzika makaburi ya Kondo yako mbali upande wa pili wa Dar es Salaam kutoka na hapa tulipo.
Na ratiba iliyo kesho ni ratiba gani?
Kwa kesho tuna utaratibu ambao ndugu zetu waliofanya naye kazi ambao ni judicial system wanapenda kufanya kumwaga na kumwenzi kwa taaluma na kazi mbalimbali ambazo amezifanya kwa kipindi cha uhai wake kwenye maeneo mbalimbali ambayo amefanya nao kazi. Kwa hivyo watakuwa na huo muda wa kumwenzi na kutoa salamu zao za faraja, na baadaye mwili utaletwa hapa nyumbani kwa ajili ya kukaa na familia na waombolezaji. Hatimaye Ijumaa sasa ndio tutaamkia na shughuli kuu ya kuanzia nyumbani, kanisani na makaburini kwa ajili ya kumhifadhi.
Na hiyo shughuli itafanyika sehemu gani?
Shughuli ya maziko ni Ya kesho itakuwepo Karimjee.
Hapana, ya kesho.
Kwa hiyo mwili utapelekwa pale majira ya asubuhi, na wahusika watakuwa ni familia tu na wale watendaji wa serikali ambao wao ndio wanaratibu hiyo shughuli. Asanteni sana.
Mtazamaji wa Global TV, tumezungumza na mtoto wa marehemu ambaye ametupa ratiba na mambo yote ambayo yanaendelea katika msiba huu, na marehemu anatarajiwa kuzikwa siku ya tarehe 20 katika makaburi ya Kondo jijini Dar es Salaam. Mimi ni Neema Adrian, nyuma ya kamera ni Richard Bukosi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.